Ya Yesu mwanawe ametoa uhai mpaka amekufa, yani mpaka amepigwa, halafu leo wengine wanasema msiokoke. Oh, ole wenu. Na wengine mkasema kuokoka ni ushamba. Tubu, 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 tubu. Umemtukana Yesu, umetukana mbingu. Ati ni ushamba. Yesu ni mshamba, wewe ndiye mshamba. Wote wanaochukua pesa za watu ni washamba. Unajua kuna vichaa wa kiroho, wako wachungaji, wako mitume, baadhi yao. Umesikia? Unajua kichaa au ovyo ovyo, yani ule mtu yuko mbumbumbu, anasoma kitu haelewi. Biblia inasema msiabudu sanamu, alafu unaabudu sanamu. Who is mbumbumbu? Na wewe hujakuwa mbumbumbu? Biblia inasema hivi, nimekupa bure, wewe nikuombee usitoe hela. Sasa wewe umekuwa mbumbumbu na muumini umekuwa kichaa wa kiroho, unakuja unatoa hela, unaambiwa kalete milioni 2, unaenda unaleta. Hivi mmekuwa mbumbumbu wa kiroho? Oh, Yesu ana hasira nao. Ukisoma katika Isaya anasema ole ole ole. Injili inayokuletea anayoitaka yeye ndivyo ilivyo. Mtu mmoja akaniambia siku hizi wanatengeneza sanduku la agano kama la Musa. Kila mahali wanalifanyia mchango. Wanalifanyia mchango alafu wanachaguliwa, wanapanda dau. Na nikatoa zaidi, wewe ubarikiwe. Waizi watupu hao. Njia gani hizi za Kaisari Kaisari? Si vibaya kuchangia maendeleo hayo huko kwa Mungu, kumfanyia Mungu wewe kama mtumishi wake, na Mungu atakujua. Hiyo umejitoa, hiyo umetoa chochote, hiyo umefanya kwa kazi yake, Mungu anakujua wewe ni mtumishi wake na hanyang'anyi. Unajua kumpa mtu zawadi hulazimishi kiwango anachokitaka, ni moyo wako. Uko kwenye njia. Tunaanza wala laki tano tano sasa, wangapi? Level hiyo. Hawaachi mpaka buku. Kwanza wanakunyanyua kiburi, mfilisike, andika. Alafu wasipo waaminifu wanaandika mpaka namba ya simu. Tukufuate ofisini wapi? Toza ushuru hawa. Cheka. Nisisikie mtu una deni hapo unaenda kulipa. Ukome. Kula ukashibe, upate kitambi upendeze. Dunia usilipe. Kama unataka kwenda usilipe. Sio njia zake. Masadaka. Tunaenda mbinguni, haleluya. Wanapiga na roho wao kunena eti, oh mama nani wangapi wametoka tunawapa vyeti, piga makofi, haleluya. Oh, amekuwa mwaminifu sana kwa Bwana. Weka basi katika wimbo kavuta vuta. Oh, hapo utasema roho mimi naning'iniza. Sinavutia tu. Unajua wanasema sauti tamu imvuta nyoka wapi? Masikio yako yanasikiza sauti. Oh, naacha ubaili. Oh, naacha na viatu vyangu hapo, nikitoka naenda nimemtolea Bwana. Watu wanampenda Mungu. Shetani akaandaa njia zake. Haya. Sasa kuna njia sasa ya masanduku mtaa kwa mtaa ya hela. Kuna vikoba mpaka kanisani. Kanisa hii hakuna vikoba. Vikoba huko nje kwa Mungu hatutaki. Vikoba vya kina mama vya nini? Vya vijana vya nini? Mwacheni Roho Mtakatifu atawale. Sijui unakuja mua sadaka leo siku ya shukrani ya mavuno. Jamani, hivi unajua mavuno ni nini? Si fungu lako la 10. Sasa waliovuna si wanauza, wakipata wataleta hela. Wao wamekuwa wanaitwa nani wale minadani? Dalali.
Mzee wa kanisa dalali 100, 200 hiyo hiyo. Sasa sadaka yako inapelekwa kwa madalali. Hata kama muuza shamba na kiwanja, wakishajua madalali watatu, bei yake anayoitoa ni sawa sawa na ule mwenye fungu la 10, anajua kabisa 10,000 ndio fungu la 10. Pakiingia madalali wanainadia, inakuwa sio sadaka tena, umeliwa. Madalali wazee wa kanisa na mashuka buku buku na mua wako na kuku kwe kwe kwe. Baba kumbuka nimekutolea mazao, mwaka kesho yatakauka mpaka ushangae. Njia hizo za madalali za nini? Eti ni sherehe kubwa sana. Ni sherehe gani? Kwa nini wafanye wakati watu wameshavuna? Kwa nini wasifanye masika? Wanaangalia angalia ndizi za watu zimezaa sasa. Wanakaaga tu wananyanyua na suruali kama mimi. Angalia. Unaonaje? Aisha karibu wanavuna sasa tu. Bado roho wao wanaambia sasa hivi lini watakuwa wameshamenya menya? Mwezi wa 9 wa 10. Oh. Wanatuma kwanza survey. Check, check. Inawekwa bango na kuambia utanyanyuka tu. Waambie wafanye kipindi cha mwezi wa pili. Hamna. Hapo mnaona hii ni sadaka yako we mkulima. Kama vile mtu anafanya kazi biashara. Huyu shetani kama ungekuwa hakuna watumishi wanapiga kelele we baadhi yao, ungeikia sikia paka kuna sadaka, kuna sherehe ya mishahara. Ingekuja mpaka sherehe ya mitaji ati. Cheka tu. Acha nizungumze ili zisije.